Kwa mara nyingine tena unarudi Tanzania. Unajisikiaje kurudi tena mwenyewe unapaitaga nyumbani? Unajisikiaje kurudi tena hapa?
Nafurahi sana kurudi hapa manake kwanza kuna joto sana Uingereza, kuna baridi sana. Vile vile yani kuna joto ya watu, yani nimepokelewa vizuri sana kwa airport. Nimemiss sana huu ungwana, yani kumpokea mtu na vile vile kumchangamkia, na vile vile hapa nimeona nimependwa sana, na ukipendwa sehemu lazima na wewe yani upapende. Yani nilivyokuwa napitia immigration, wale madada wa immigration walikuwa nachanganyikiwa kabisa na mimi. Sasa kwa nini mtu asione raha kama wanawake wanakuchangamkia? Yani wanachanganyikiwa na wewe, kwa nini usione raha?
Umekuwa ukipenda sana Tanzania. Yaani umekuwa ukionekana unaonyesha mapenzi ya dhati ya Tanzania. Kiasi cha kutoka Uingereza kuja kuishabikia Tanzania hapa, lakini pia ulishakuja mwezi wa tatu katika AFCON, katika game ya kufuzu ile ya mwisho kufuzu kwenda AFCON, lakini ulikuwepo Misri karibia kwenye mechi zote. Na sasa hivi umekuja Dar, lakini tunaambiwa utaenda mpaka Tunisia. Kitu gani kinakusukuma sana kujitoa hivi kwa Tanzania?
Kitu cha kwanza ni kwamba nilioa Mtanzania. Vile vile watoto wangu ni Watanzania na watoto wenyewe wana ule Utanzania, yani wana uvumilivu na yani wana tabia nzuri sana. Ni kama niishapewa zawadi na Tanzania, hapo narudisha kwa shabiki. Vile vile yani napenda kusafiri, napenda kuona na kuingia uwanjani kuangalia mechi za Taifa Stars, kwa sababu mashabiki wenyewe wanaona ni sherehe fulani. Sio naishi Uingereza, naishi Southampton, lakini siingii uwanjani Southampton. Watu yani washabiki hawaongei sana muda wote, wanataka si ugomvi. Wakati ukiingia uwanjani Tanzania au kama Watanzania wako uwanjani ni kama disco fulani isiyo na muziki, kuna sherehe fulani, raha sana. Na kweli nimefunga safari kutoka Uingereza mpaka hapa, nauli nimegharimu mwenyewe na muda. Na kama mimi nimeweza kufanya hivi, kwa nini watu wa Dar es Salaam hapa hapa wasiwezi kwenda uwanjani Ijumaa kwa shilingi 3,000, buku tatu tu? Ehe.
Umekuwa ukijitoa hivyo kwa Tanzania, lakini kiuhalisia wewe ni raia wa England. Huwa unasafiri kwenda kutazama mechi za timu ya taifa ya England?
Kusema ukweli, England nisha kata tamaa. Yani England ni timu nzuri sana ukihesabu wachezaji na nini, lakini muda wote yani tunafungwa, tunashindwa kufuzu, kuendelea mpaka mwisho yani. Kwa hiyo nisha kata tamaa, na vile vile wamedeka, wale wana mahela mengi sana, wanashindwa hata kutupa raha tunaotaka. Hapa Taifa Stars yani wanajitahidi sana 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 majira, yani msimu huu hapa, yani unakuta tunaingia qualifications AFCON na nini, kwa kidogo wanaleta raha. Lakini kwa mimi Taifa Stars ikifungwa kwangu vyote sawa, vyote sawa. Unajua nini, nikupe story moja. Ehe. Kuna mzee mmoja alikuwa anasumbuliwa na watoto mtaani. Walikuwa wanacheza mpira nje ya dirisha lake, walikuwa wanapiga sana kelele. Kwa mtoto wake alikuja na huyu baba alikuwa anamlalamikia, eti mbona hao watoto wananisumbua, wanacheza mpira, kwa nini wasiende uwanjani, kwa nini wananiamsha na nini? Sasa wewe mtoto wa huyu baba akasema ngoja ni kuonyesha kitu. Alikusanya watoto wote akasema mimi nawapa shilingi 1,000 kila mchezaji mnavyocheza mpira. Kila siku. Kwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu waliongezeka. Walijua kwamba sisi tukicheza mpira hapa dirishani kwa huyu babu tunalipwa hela. Waliongezeka, waliongezeka kwa muda wa wiki moja, wiki mbili. Baada ya wiki mbili huyu jamaa kakataa kulipa hela tena, watoto waliacha kucheza kabisa. Kamwambia babake, unaona hawachezi tena. Ehe. Hiyo story inaonyesha kwamba ukishaanza kuweka sababu nyingine kama hela au lazima ufunge, Ukiweka sababu nyingine kwenye mpira inakuwa shida kama unaondoa kile kitu kama hela. Na sisi tujisahau kwamba mchezo wa mpira ni mchezo mzuri unaoleta raha. Yani tupende mpira kwa ajili ya mpira, sio kwa ajili ya hela, sio kwa ajili ya kushinda muda wote. Twende pale kukutana na Watanzania wenzetu, kucheza muziki kwenye uwanja na nini, na tukifungwa basi tumefungwa, sio kwamba yani mpira haujanoga, hapana.
Umekuwa ukiishangilia sana Taifa Stars na kuipenda sana Tanzania. Hem, tuambie kwa upande wa ndugu zako wanalipokeaje ili wakiona unapenda sana taifa lingine? Mimi naamini unaipenda sana Tanzania kuliko Uingereza au England. Ndugu zako ambao ni raia wa Uingereza wanaipokeaje hili?
Sasa wananishangaa, lakini sio sana. Hata juzi ilikuwepo kombe ya dunia ya rugby, eh? Finali ilikuwa Uingereza na South Africa. Mimi South Africa. Wengine wakaniangalia, lakini waisha nielewa. Maanake mimi nilikaa Tanzania miaka 18. Walikuwa nakuja kunitembelea. Walijua kwamba huyu Mwafrika, huyu tayari ni Mwafrika, na basi yani kuja Tanzania, ndugu zangu, kaka zangu, wazazi wamekuja labda mara 10, 15, na walivyokuwa nakuja hapa walipapenda. Na vile vile wanavyoona wajukuu, yani wazazi wangu wanavyoona wajukuu wa Kitanzania, wanaona kwamba watoto wenu wana adabu, wana adabu, unawezaje sema hii ni mambo ya Afrika? Watoto wana adabu sana Afrika. Kwa waisha kubali kwamba huyu ka Mwafrika na tumependa.
Ikitokea siku Tanzania kwa maana Taifa Stars inacheza dhidi ya England katika mchezo ambao unaamua matokeo, let's say kwa mfano fainali ya kombe la dunia imetokea, imekutana Tanzania na England, utashangilia timu gani hapo? Na kwa nini?
Unajua kabisa jibu. Tanzania, tena maradufu. Tena ningekuwa nazunguka Tanzania na bendera hivi kuwa nani? Neno gani la Kiswahili? Kuchamba, kuwachamba, kuzomea, kuwazomea. Ingawa Tanzania ingefungwa vibaya, lakini ningepokea tu sema, imagine hiyo raha. Uingereza inacheza na Tanzania. Labda mtoto wangu ameshakuwa anacheza, yani ni mmoja wapo wa wachezaji, alafu anawafunga. Na no, nitazimia, ningezimia. Tanzania daima.
Unazungumzaje mafanikio ya Taifa Stars kwa kipindi cha karibuni ambacho umeonekana kufikia baadhi ya malengo, yaani kuna positive changes kutoka kukosa qualification ya michuano kadhaa, lakini sasa hivi tumekuwa tukipata nafasi ya kufuzu na timu imekuwa na matumaini makubwa. Unazungumziaje?
Sasa naona muda wa kipindi cha nyuma, kama miaka 10, 12 zilizopita, nakumbuka nilikuwa kocha wa mpira ya watoto na haikuweka emphasis sana yani kwenye mpira shuleni kwa kipindi fulani. Then kama miaka 6, 7 iliyopita nakumbuka timu yetu ilikuwa naweza kucheza na timu za serikali sasa. Kuanzia hiyo siku ndio watu wameona kwamba okay, sasa mpira umekuwa mchezo muhimu tena na tunaweza kuwa star za taifa, tunaweza kufanikiwa kucheza kwenye timu ya taifa. Kwa naona tumeanza kuona sema matunda, unaona. Hata nilivyokuwa Misri tulivyofungwa, tulifungwa mechi zote Misri. Nikasema hapa tumepanda mbegu na hapa tumeanza kuona sijui vichipikizi, vinaitwa vichipikizi, mahindi yakiote inaitwa nini? Yeah, okay, sawa. Tumeanza kuona matunda sio mengi sana, lakini raha sana. Finali ya CHAN, finali ya AFCON, qualifications ya kombe ya dunia. Tuko msimu fulani, majira fulani mapya, yani tuko kwenye raha, yani tufurahie hiyo raha.
Ah, Ikitokea rais wa Tanzania akakuita au kiongozi mkubwa wa Tanzania akakuita akwambia unaruhusiwa kuwa una uraia wa nchi mbili, utakubali kuchukua Tanzania?
Ningekubali hata leo kuwa Mtanzania. Nisikie roho yangu ni ya Kitanzania. Sema mimi ni msafiri na kuna ubaguzi fulani. Ukiwa na passport ya Uingereza unasafiri kwa kweli popote. Ukiwa na passport ya nchi za Afrika, yani unanyimwa, yani hata visa inabidi uombe, ni process ndefu. Kwa sababu gani? Mimi nilibahatika kuzaliwa Mwingereza, wewe ulibahatika kuzaliwa Mwafrika, lakini ni ubaguzi. Kwa nini mimi nina haki zaidi ya wewe kusafiri ili jiwe tunaliita dunia, eh? Mimi nina haki kuliko wewe. Hii ni sawa kweli? Sio sawa, sio sawa. Lakini sema sababu hakuna raia pacha, mimi kwa kuwa msafiri inabidi nibaki na passport ya Uingereza. Ingekuwa raia pacha, nachukua ya Tanzania chap chap. Ningependa sana mimi nijiite mimi ni Mtanzania kihalali, yani kimoyo na kiroho mimi Mtanzania, lakini kihalali mimi ni Mwingereza.
Kitu gani kingine ungependa kuzungumza na Watanzania ambacho labda sijakuuliza na ungependa kukiongea?
Hapa umenishtukizia hapa, yani kuna vitu vingi sana, lakini hapa asubuhi, yani labda kuna kitu muhimu sana yani nitakuona. Ehe. Yani ningeweza kutoa ushauri, inaitwa nini, ushauri nasaha. Ehe. Ukiwa unaanza kazi za asubuhi sana, hakikisha kwanza kabla ya kazi kuanza unywe chai kwanza. Natoa hiyo kwa sababu mimi sijapewa chai leo saa 12 asubuhi, yani naitwa kwenye interview sijapata hata chai jamani, hata vitafunwa. Afu naona hata mtani wanaita vitafunio. Vitafunio ni neno. Mimi nataka chai na vitafunwa jamani, kama nani? Mandazi. Nina hamu ya mandazi wewe. Unajua nakuita nini? Yani umenikosesha chai, twende kupata chai baba.
Bongozozo, mimi na swali moja. Huwa unakuja kuishabikia timu ya taifa ukiwa peke yako. Vipi, una mpango gani kwa siku za mbeleni kuja na familia yako na waje kuishabikia Tanzania?
Ni safi sana, ningependa sana kufanya tena. Umeuliza swali zuri sana. Kitu cha kwanza ni gharama. Ni gharama kuja na watoto wako shuleni, unaona. Lakini mpango ninao. Sema kuna swali lingine nataka kuongelea, naongea na TFF kwamba yani pale uwanjani unapoingia, fujo imezidi. Yani unaingia, yani ni raha fulani. Na kweli ni fujo isiumiza na nini, lakini fujo imezidi zidi kidogo. Ningependa kutoa ushauri, yani wawe na sehemu maalum ya kuingia kwa familia. Kama unasema ningekuja na watoto, ningekuwa na hofu kwamba mtoto wangu, au labda una watoto wa miaka 6, miaka 5, unakuja na mke wako, inatakiwa. Yani kuinua mpira Tanzania inabidi watu waje kifamilia, sio wanaume tu kama navyosema wanawake waingie. Na nikisha solve hiyo issue ya wanawake kuingia, mimi nitaendelea kupromote familia. Inatakiwa uingie na watoto, lakini unakuja na mtoto mchanga alafu kuna mafujo kibao nje. Sasa, mimi msingie. Inabidi tuwe na kiingilio, mlango mwingine ambao ni kwa familia, labda wanao mpaka sasa, lakini basi ndio mawazo yangu.
Umefanikiwa kuchangia mpira wa Tanzania kwa upande wa ushabiki na kuitangaza Tanzania. Ni labda ungependa kufanya kitu gani kingine tofauti na unachokifanya ili kuona soka la Tanzania linazidi kukua?
Soko la Tanzania, aha, okay, sawa. Kuna mtu ameomba nimsaidie kitalii kwa mfano. Anaitwa Mzee Mtiriro. Jina lake Mtiriro. Anakaa Ruvuma, sio Ruvuma. Naenda kutangaza mboga za Tanzania.
Sijui mwaka ujao hivi. Vile vile mwenyewe napanda Kilimanjaro mwaka ujao. Kama sijui nyie mnapanda na mimi, nishatangaza kwamba napanda mwezi wa pili. Nakuja kukimbia Kilimanjaro Marathon, sijui nyie mtakimbia na mimi. Kuna vitu vingi sana vinono nono hapa Tanzania. Kusaidia Tanzania, napenda kusaidia Tanzania bure, maanake nisha saidiwa na mimi kupewa watoto wenye roho nzuri, unaona, wa Kitanzania, eh?
Asante sana.
Asante sana. Nataka chai, umesikia? Unaninunulia kabisa chai. Kama mtu yeyote akiniona hapa, nipe ofa ya chai jamani. Chai shilingi ngapi? Book jelo? Ah, sio book jelo siku hizi, eh. 5,000, sio 6,000. Sijui bei zimepanda naona. Mandazi, chai rangi iwe na sukari. Unajua mimi nimezoea kijijini hivi, labda book na jelo, ehe, au wewe unaninunulia. Haya, twende.